Sasa hiyo ni kitu ya kawaida tunaona daily Masai akiweka suka, bro.
Eh, ni kweli.
Sasa utaletaje kitu kaa hiyo tena ati inaenda kwa Olympics, tunaenda nao majuu, haiwezekani. Na ukitaka kujua, unaona hizo vitu bwaki ndio zinakuwa very expensive. Tunafaa kuweka kitu ka Nairobi Fashion Week. Naitwa Morgan Azedi aka Kenyan_Raw on Instagram. Born in Kisumu and now I'm in Nairobi.
Kenyan Raw, hiyo jina ilitoka wapi?
Kenyan Raw ilitoka hivi. By the way, watu wengi wananiulizaga, so nataka muelewe hii stuff. I'm a Kenyan, si ndio? I'm a Kenyan, then I'm a designer, ya. Raw materials zenye natumia kuunda stuff zangu zinatoka Kenya. So juu I'm a Kenyan, nikaamua nijiite Kenyan, alafu raw juu ya kitu nafanya. Materials zinatoka hapa. So ni raw, hizo raw materials. So nikaeka hii jina kwa Kenyan Raw. Juu niliona nikieka tu jina moja Morgan Azedi na wa designer hii gani. So nikieka Kenyan Raw, hata msee akiniita hivyo anaelewa mbio mbio, okay, Kenyan Raw. Yeah.
So growing up in Kisumu, how did you come up to like fashion and how was life in Kisumu in terms of fashion?
Okay, first of all, life in Kisumu in terms of fashion bado iko down kiasi juu wase wengi hawaelewi fashion, but mi nilisoma fashion, nilifanya fashion at Kenyatta University. Yeah.
Okay, now let's say kidogo tu ukianzia pale growing up, what were you looking up to? Ni nini ilikuwa inakuinspire in terms of looking at someone dressing, unasema I would like to do this? So growing up, your fashion like to come and aje?
Like nikiwa tu mdogo nilikuwa napenda fashion as in maybe nikivaa alafu niende mahali kuna venye naona reaction ya wasee. Like in short nilikuwa najua ku mix colors from kitambo. So hivyo ndo nikaona okay, maybe hii kitu nimezaliwa nayo naweza isoma ndio sasa ni learn more about it.
Yes.
Yeah.
Now that's primary school, high school experience and fashion adaptation. Tunajua kuna ka uniform Kenya watu wanavaa sana.
Yeah.
How are you adapting hapo?
Hapo kwa uniform, I think kitambo tukianza watu walikuwa wanapenda zile longi zimefinywa kabisa. Ukivaa hiyo unafeel uko sawa, lakini sasa shule nilikuwa nasoma wako wana allow hiyo.
Yes.
So ilibidi juu napenda fashion na nilikuwa naenda na trend, ilikuwa inabidi na nashona na mkono, nashika longi na mkono mbio mbio, naingia class. Ikiumana inakuwa easy ya kutoa, natoa tu. So like nilikuwa nakuwa different na wasee. Alafu shule yetu tie ilikuwa ile ya straight, but nilikuwa naiweza iweka ikuwe cable tie.
Okay.
Yeah, so kila time niko different na watu.
Yeah. In terms of school sasa, did you get a lot of rebellion ama kuna wasee wako wanaelewa kenye unadu?
Wase wengi sana wako wanaelewa. Kwanza wengi wao walikuwa wanasema na chizi. Juu like walikuwa wanaona naenda against school rules. But mi nilikuwa nafanya kitu napenda most. So after high school nilipata, by the way, nilipata B minus, nikaenda KU, nikafanya textile, fashion and designing. So after kumaliza fashion and designing ndio sasa nikaanza kuifanya kaa biz. Kwanza kwanza sikuwa naifanya kaa biz, like nilikuwa nataka tu nikuwe mimi ndio best, tukienda hata tao kwa street mimi ndio wasee wananiona like wanasema bana huyu jamaa ni mnoma. So baadaye ndio nikaanza kustyle ma artist, nikaona okay, hii kitu inaweza leta ganji, so nikaipanua. Yeah.
Okay, experience sasa tumeshatoka high school tuko KU. How did you like identify I need to go to KU ama ni ile placement ya gava, and then how was the experience in between?
Okay, niliitwa KU kusoma huko. So kufika KU nikapata nikifanya class 8 nilikuwa nataka nifanye fashion. So nikifika KU nimepata hiyo course ilikuwa textile, si ndio? Sasa nikaamua tu niifanye. Na bado mimi ndo nilikuwa best hapo juu unapata ikifika weekends kuna maboys wanaweza kuja wanawapea manguo, wanaenda nayo mashoots, but wananipea kakitu. So unaona Kwa nakula kiasi.
Okay. Now, looking at it and working with Erico as your first client, how did you come about kwanza kupatana na Erico?
Venye alini inbox IG, umejua before msee akuinbox, meaning ashakuona vitu unafanya na amekubali na kitu unafanya, amekubali kazi yako.
Yeah. Okay.
Sasa hivyo tu.
Now, outfit gani najua tutazipata online, but ile yenye ushaipigisha Erico ukasema hapa nayo leo tumekula.
Eriko nilipiga like moja tu, ilikuwa ile ya Jola ya black, nilimundia Jola ya black.
Yes.
Yeah. But after hiyo hata ilipata ka sikuwa nimeivia, like sikuwa nimeivia hii kitu sana. Na niliunda hiyo.
Yeah.
So after hiyo nikaivia vitu deadly sana kushinda hizo.
So how was the idea kutengeneza nguo na juala? Hiyo ndio Kenya nataka, because tutaichukua tuiplace hapo. Now explain us the thought process ya kucome up na hiyo njia.
Like nilikaa chini nikaangalia, okay, watu wamezoea manguo za materials na tunataka like tukue the best, eh?
Yeah.
So nikaona maybe naweza tumia kitu watu hawajai tumia kutengeneza hii stuff, nione venye itatokea.
Yeah.
Okay, first of all nilikuwa nataka niunde na hiyo leaf ya ndizi, unaona hizo ma leaves.
Yeah.
Nikaona hii leaves, maybe inaweza kama kuna jua itachange nini nini, like haiwezi kawia.
Yes.
Nikasema okay, wacha ni try na paper bag hii ya kubeba takataka.
Okay. Aya, how was the reception kwa industry? Wase walikubaliaje?
Mbaya, kwanza watu walikuwa wanabonga juu ni kitu msee wasee hawajaiona, like watu wamefurahi tu, bana, watu wako unique hapa nje. Mimi nasoma tu ma comments naona okay. So umejua mi sasa mi ni msee nikionanga ma comments moso zile vitu negative ndio sasa inafanyanga nakuanga crazy, like naenda extra, yeah.
Yeah. Yeah.
Juu mi for example nimekaa kwa industry na kitu nishajifunza kwa hii industry, ukitaka kuprosper like ukue yule msee top, usi expect kila kitu yako wase waseme vitu positive, hiyo huwezi fika mahali. Like watu wanatakaga zile vitu za wanaongea mbaya ndio wanashare. For example, ukiona story mbaya utaweka status yako, beshte yako ataimba like yake, tena mwingine hivyo hivyo.
Okay.
So mi natakaga naenda like opposite, ukitaka hiyo poa naenda mbaya ili iongelewe, na sasa hiyo ndio inaleta biz
Yes. Yeah. Okay, sawa. And so what I am trying to figure out, every time you make an outfit na celeb ivae, ikiongelewa sana, that's a success.
sana. Kwanza natakaga iongelewe sana na vitu zinaongelewa zisikuwe vitu positive. Sipenda like natakaga kama ni 100%, 20% ikuwe positive, 80 ikuwe negative. Yeah.
Okay.
Na sasa unaona hao wenye wanasemaga ni negative, sasa hao ndio wanaletaga biz. Ana comment huko but anakufuata inbox, bro, naweza pata outfit kama ya, unaona, juu kila msee anataka akuwe yeye.
Yeah. Yes. Okay, now before tuende sana kwa biz industry, unasema after umemaliza kampo ulipatana na your friends mkasema now let's make a clique of fashionistas whereby we can push the product. Mko wangapi na how did you mlipatana wapi na mnaendeleaje?
Okay, right now niko na gang ya watu kaa 30. Actually I had around 35 models. Five of them wako Paris sahii.
Okay.
Yeah. So tumebaki 30. Na kwa hii 30 kuna wanne wako na issue ya visa. Hata mimi niko na issue ya visa. Actually nilifaa kwenda Paris Fashion Week, nilikuwa invited but visa yangu imeleta issue.
Okay.
So sahii niko na gang ya around watu maybe 26. Yeah, 26, wasichana 8, alafu wenye wamebaki ni mavijana.
Maboy. Okay. How do you work around now wote?
So mi huwa na make sure kaa kuna show, niseme TV show, tuko na group ya WhatsApp, naleta hiyo issue kwa group. Nikishaleta hiyo issue kwa group, so nawauliza wachaguane like wenye watakuwa free hiyo day, wenye tunaweza enda nao show. So unapata everything tunafanya inakuwa 50-50, like hakuna mtu ana complain.
Juu watu wameelewana wakina nani ndio wataenda, then next wakina nani wataenda.
Yes.
Alafu sasa nikienda show ya do, kwanza tunapiga biashara tukiwa wote, then nawaambia hii do inatolewa hivi. So kwa hii mnaona ni kule ngapi na mnakula ngapi, tunaelewana hapo.
Okay. Aya, so now shows kama hizo za Paris, how do they come about? Ni wao wanakutafuta via inbox ama you have to send samples for them to see your work?
Ukiangalia kitu kama Instagram, wenye wana watch vitu wanakuwaga like watu wa kila mahali. So unapata kuna mtu amewatch kitu yako na anajuana na one of the designers wenye wako Paris ama organizers, anawatag.
Yeah.
Alafu hao watu wanaangalia account yako. Ni saa zingine ni mtu hata akufollow, hata umjui, but juu anapenda kazi yako anatag yule mwingine, yule mwingine anaangalia.
Yeah. Anaangalia.
Ama ukiwa vitu zako zinaappear sana kwa hiyo dashboard ya Insta, bado wanaonaga. Na unajua kitu kama Paris wanatakaga zile vitu crazy, juu wanataka wa stand out.
Yeah. Does it come with money, revenue in terms of?
Yeah, huko ukiitwa do lazima.
Okay.
Yeah.
Now like the five, umesema five wako already there.
Five wako Paris.
So what's happening and what are we looking up to? Nini inaendelea?
Okay, au five sahii wana work na different brands. Yeah, and they make a lot of money.
Looking at the Kenyan industry, what do you feel, before we dive in, what do you feel is the state of the Kenyan fashion industry as per you?
As per me as a designer, I feel bad about Kenyan fashion industry. Bad. Juu unaona hapa Kenya like watu wengi sana hawabelieve kwa vitu zenye tumetengeneza. Wana believe kwa vitu zimebaiwa nje. Nataka nikupe example. Sahi for example, sahi ukitembea tao, 98% ya maduka ziko tao ni za manguo zimekuwa ni imported.
Yeah, imports, yeah.
Na hizo nguo mingi zinatoka TZ na UG. Na hao wasee wanatuletea vitu fake huku Kenya. Na like wanaleta manguo zinafanana bado. So unapata Kenya ukitembea kwa street tunafanana, inakaa like tuko chama moja, unaona.
Kenya uniform. Yeah.
Una longi umevaa, ukitembea kidogo utaona kijana amevaa tena ingine kijana amevaa. So unapata designer akikuja na kitu yake crazy, watu wanaanza kusema mara umechizi, mara juu hawajazoea.
Yeah, so that's the state, eh? And what do you feel now as Kenyan Raw, umeleta a different design whereby unaleta creativity different. Una feel hiyo ni culture yenye inafaa kuwa, and how should you tackle hii imports, because imports zitaendelea kukuja. Yeah, and you yourself, your product also needs to be seen. So how are you going to tackle hii bridge yenye iko hapa katikati?
So ili to tackle the bridge, the first thing yenye tunafaa kufanya, tunafaa kuweka, for example, Nairobi is the capital city of Kenya, si ndio? Tunafaa kuweka kitu ka Nairobi Fashion Week, unaona? So tukileta kitu kama Nairobi Fashion Week, like unapata madesigners kutoka different places wanatengeneza vitu zao, then wanakuja nao kwa street na watu wanakuja wanaona na watu wanavaa.
Yeah.
I think the more tutakuwa tunafanya hiyo, watu watakuwa wanazoea vitu zetu, unaona? Na so long as watu washazoea vitu zetu, hakuna mwenye ata waste do yake kubuy kitu kingine. Ni sasa kila msee atataka kuwa unique. Yeah.
And talking about events, tumeona there was the Nairobi Fashion Week, ili happen Karen, and then kuna zenye kuna Jägermeister pia wali collaborate with Kenyan artists. Do you feel there should be more ama there are those events but hawaiti now the local designers?
Hizo events kwanza, those organizers kitu wanafanya hiyo haifai kuwa hivyo. Unaona event kama ya fashion, hufai kuenda kubook room kitu ka hall na unaweka event ya fashion.
Okay.
Juu si kila msee atafika kwa hiyo hall. So the good thing is waeke event kwa street penye kila msee anapitia, penye kila mtu anaweza ingia for free, si ati unabuy tickets, so that Unaita ma designers wanakuja wanafanya kitu kama pop up, kitu kama pop up market hapo, event ina happen, lakini kila designer ameweka vitu ametengeneza, watu wanaweza tembea wakiwatch. Juu si kila msee anaweza pata do ya kubuy ticket ya kuenda kwa event. So ukiita kitu kaa Nairobi Fashion Week na umeiweka kwa room na umeweka ticket ni 2,000, hii 2,000 kuna local people yenye hawezi pata, unaona? So watakuwa wana complain kila time hakuna event kaa hizo, na event kaa hizo ziko, lakini wa organizers wanaziweka place ziko closed, place watu hawezi access.
Yeah. How do you come up with designs ya kusema now this is denim, nataka kuichapa hizo patches, patches, patches? Are they designs zenye umeona mahali ingine ama these are zero zero your creativity?
Hii ni zero. Mi personally natumiaga hii term trial and error. Mi naweza amua tu like, by the way, hebu acha nichukue hizi materials niweke pamoja, nataka nione outcome. Hiyo ni kitu nafanya nikiwa free. So unapata nimechukua denim, but sitaki kuwe denim, naweza iweke ikuwe kitu unaona?
Different.
So ni kitu inakuja hapa, si ati nimeona mahali, inakuja hapa juu mi ni designer, siwezi iba design ya msee. That's the reason why huwezi nipata nikivaa nguo imeandikwa design ya msee.
Okay. Aya, now what's your top best designs? Because sahii tuko studio na tunaona a lot vitu zenye umecreate. Ni gani unasema hii ili stand out kwangu kwanza before we?
Kwanza niko na nguo mbili. Moja inaitwa Cyberpunk.
Okay.
Cyberpunk ni hiyo ni leather. Ni leather nikachezea.
Okay.
Though nilianza from scratch, yeah.
Yeah. Yeah.
Hata saa hii kuna ingine naunda iko scratch ya pant, but sijaimalizia, but jacket iko ready.
Okay. Yeah. Yes.
Alafu ya pili ilikuwa ya upcycle. Upcycle ya nilichukua maviuno mingi za denim, maviuno mingi za longi, nikaunda nayo longi full suit na jacket full suit.
Okay.
Sasa mtu anaona mkono iko na mfuko ya longi, ni kiuno, like hawaelewi.
Oh, viuno hizi za hapa.
Hey, unaona?
Okay. Yeah.
Hizo pekee nili represent hivi. Hey.
Kakula mba.
Watu wakalia juu, watu walikuwa wamezoea ma models wanakuja na ma gown, na sasa hizi ni vitu tunaona kwa harusi, kwa church.
Yes.
Alafu mimi nimeingia na maviuno za denim, watu wanasema okay. Ndio sasa tukaanza show.
Like, walikuwa wana practice, eh?
Yeah, na mi personal, mi nakuwaga msee like najiamini juu I'm young na niko na akili mingi sana.
Yeah.
So natakaga moso, mi napendaga hizi vitu za competition. Ndio sasa najuaga niko wrong wapi ama nafaa kufanya nini ndio nikuwe mbele ya watu.
Yes.
Yeah. But me what I know, a lot of Kenyans bado hawajaelewa kitu tunafanya juu wamezoea kununua manguo. Lakini with the time venye kunaenda tutakuwa in line wote.
Yes. Do you like permanently sell your ideas ama you'll do them for venye umesema for rental for a while?
Okay, mi nafanya rentals, like naweza kupea nguo ukiwa na shoot uende utumie. Secondly, tunaweza share idea. Hii idea tunashare lakini tunaongelea ganji. Like unaweza niambia what you want, then mi nakwambia hii kitu iko poa iko hivi.
Yeah.
For example, mi nili apply kwa ile story ya kuunda uniform za Kenya, hizo za football nini nini. Yeah, by the way nili apply na juu sijui what happened, sikupewa hiyo job, but nili apply.
Olympics, yes. Okay.
But after all tuliona outcome venye ilikuwa.
Yeah. Yeah.
Na mimi nilikuwa na idea mingi hadi nilichora nikaonyesha juu ulikuwa una apply unachora like unatoa example moja unaonyesha kwa email ili watu waone.
Yeah. Yeah.
So venye kulienda hadi tukapata hao wengine sijawahi jua.
By the way, ukiangalia hizo, talking about hiyo story ya Olympics as a fashion designer na unasema uli apply, what do you feel was the main gap?
Bro, me I feel bad. Like first of all, hao wasee ni kama walipewa na kazi according to venye nakujua. Huyu jamaa, huyu designer alipewa hii job ni msee like kimimi naweza sema hajafanya a lot of research about this thing. Juu unaona manguo zetu venye zinakaa surely like Kuna ingine niliona inakaa ya Masai, si ndio? Sasa hiyo ni kitu ya kawaida tunaona daily Masai akiweka suka, bro.
Eh, ni kweli.
Sasa utaletaje kitu kaa hiyo tena ati inaenda kwa Olympics, tunaenda nao majuu, haiwezekani.
Paris.
Alafu tena colours alitumia hazimatch. Like waliweka colours zenye hazimatch. Huwezi weka yellow na red ones hivi kama kuna colour huja break hapo katikati, haiwezi. So hadi tulishangaa, hadi saa hivi bado huwa nashangaa. But me, what I know, mwenye alipewa hiyo kazi alipewa kazi according to venye anajuana na mwenye alimpea kazi.
Yeah.
Yeah.
Now let's go back to people you have worked with. Umesema you have worked with Eric na ilipenya sana. I would like to know, in the Kenyan industry, umework na nani mwingine and what was the result?
Kenya industry nimework na wasanii wengi including Eriko, nimework na, actually unaona boy kijana wangu venye anatesa saa hii, Steve au Arbantone artist karibu wote.
Tivo.
Mi by the way, songs mingi zinatrend Kenya mi ndio nimestyle. Hizo songs za kama Kuna Day,
Ai kudade, ai inadudeda, ai ninagana mwa anamba na la.
Okay.
like songs mingi mi ndio nimestyle. So hapa Kenya naweza sema nimework na around 78% of artists.
Yeah. Name, maybe just give us names.
Wako wengi, Godi Tena, Spoiler, Eriko, Simple Boy, nimework na Masauti, nimework na naitwaje, Alfajiri Kenya, nimework na Mbogi Genje, nimework na wanawake wengi.
Okay. Yes. Hey, nice. Aya, how do you feel ukiona international na outside Kenya people wana appreciate your style, yet ndani home ground kuna watu bado haielewi, hawataki hata kuielewa?
Bro, what I know, Kenyans hatupendi kusupport vitu zetu. Hiyo nitasema kila time. Juu unapata for example hao wasanii wa nje wanavaa wakina Sake. Si hizo ndio vitu tunatengeneza hapa? Mbona Sake akivaa kitu kaa hiyo, mna appreciate, mnasema, "Eh, drip bana." Alafu muone Steve nimevalisha kitu kaa hiyo, mnaanza kusema Steve ana chizi aje.
Eh, kweli.
Hatutaki kuwa support watu wetu. Na it's high time to change. Tukitaka tukue the same level na hao watu. Ndio maana hii Kenya wasanii napeaga respect sana ni Sauti Sol. I think ukiona venye Sauti Sol wanavaa na wasanii wengine venye wanavaa hawawezi patana. Juu Sauti Sol most of the time wanapiga show majuu, wanatoka na ideas huko, wanakuja nazo huku. Tena unajua Sauti Sol wako na designer wao, na huyo designer wanatembea nayo.
Brand, yeah. Yeah.
So designer akienda majuu anaona venye vitu zinafanywa huko, anakuja ana introduce huku, but anapatia Sauti Sol. Lakini hao wasanii wetu wanataka tu, niko na shoot kesho, anatembea pale kwa shop, ashachukua longi moja, anaenda ana shoot video. Like hawataki hata kuspend. So like hatuwezi rhyme, like hatuwezi kuwa the same.
Okay. Unaona wase pia wana appreciate hiyo culture ya kuthrift instead of just buying original stuff from the shop venye una discourage.
Yeah.
Una feel ni culture ina grow, ina go towards ama ina die pia?
Hiyo culture ina grow. Unaona? Kitu iko kwa shop na kitu imekuwa thrifted ziko different. Unajua, for example, kwa thrift hapo ndio hadi wasee wanafuataga vitu real. Unaweza pata mzungu alivaa jacket hata ya Gucci, ile real stage one, akaeka kwa beli ikakuja Kenya, si ndio? Then unaenda kuthrift unaipata.
Kweli. Yeah.
Lakini ya shop ni vitu watu wanafanya ya juujuu, bro. Unapata nguo inafaa iandikwe Gucci
Kushi.
na inaandikwa vitu zingine funny, very funny, na ziko mingi, wanazitoa kama 100 zinaletwa huku zote na watu wamezivaa, sijui nini sijui nini, like watu hawaelewi. But thrift utapata kitu real. That's the reason why hadi huwezi compare kiatu ya thrift na kiatu ya duka, huwezi.
Yes. How do you feel ukitembea tao unaona kuna vitu watu wanaita mkate? Hizi vitu imbo. How do you feel ukiona mtu amevaa kitu, yani akona potential but he's not putting that effort, yet wewe unamwangalia hivi unasema, "Ah, huyu hajui"?
Mi mtu kaa huyo ningekuwa na uwezo, hata nikiwa president naweza mshika kwanza, naweza mpiga bond mingi sana. Juu hao ndio wase wanatu let down. How comes na ukitaka kujua, unaona hizo vitu bwak ndio zinakuwaga very expensive. Unapata mtu amevaa kwanza, sahii kuna kiatu fulani sijui tiki inakaa aje, tiki iko straight hivi. Wewe ni mtu ulienda shule, tiki inafaa ikuwe aje? Si ni hivi direct.
Eh.
Mtu amevaa kiatu tiki iko hivi, bro.
Na ako tu ndani ya watu, yeye ndiye anajiona ako sawa. Mi na feel vibaya, hata naweza kushika bana.
Okay, sawa sawa. Your socials, everything.
Okay, I'm Kenyan_raw, raw ya RAW, everywhere, TikTok, Twitter, Instagram, FB, kila mahali, Kenyan_raw.
Fans wameona kazi yako, wana appreciate, unaweza waambia nini?
Kwa mafans wangu wote, na appreciate kazi mnanipea, hizo following na appreciate. Alafu kitu ya mwisho, put God first in everything you are doing.
Yes.
Mungu mbele, then bidii. Alafu tusistruggle sana na bidii, just work smart, kila kitu itakuja.
Okay.